Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment. Anuwaar Online TV.
الشاهدين والشاكرين. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وعزائم مغفرتك والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. Insha Allah leo tutaendelea na tafsiri ya Qur'an, na ikiwa leo ni siku yangu ya mwisho, tutatafsiri aya za mwisho katika Suratul Hashr, sura ambayo Mwenyezi Mungu mtukufu aliteremsha Madina. Suratul Hashr ni sura ambayo ilianza na tasbih, ndio sura pekee katika Qur'an ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza na tasbih na akamaliza na tasbih. Imeanza na kumtakasa Mwenyezi Mungu na ikamalizia na kumtakasa Mwenyezi Mungu. Lakini pia Mwenyezi Mungu akazifanya aya zake za mwisho ni zenye kumtakasa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa aya za mwisho zimetaja kudra, uwezo na majina matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo darasa letu la leo litahusiana na aya za mwisho katika Suratul Hashr ambazo zinahusiana na kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kila aina ya sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezisifu nazo katika aya hizo. Lakini kama tunavyofahamu katika Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina mengi, lakini majina yaliyopatikana katika Qur'an ni majina 81, majina ambayo yanapatikana katika Qur'an. Na wapo ambao huona majina ya Mwenyezi Mungu ni 99. Katika ulama katika dini ya Islam wapo ambao wanaona kwamba majina ya Mwenyezi Mungu ni 99, na wengi huona hivi. Lakini kihakika majina ya Mwenyezi Mungu ni mengi zaidi kuliko 99. Katika Qur'anul Karim yamepokelewa majina 81, na katika sunna za Bwana Mtume yakapokelewa majina takriban 18. Lakini Mwenyezi Mungu mtukufu katika dua ya ghammi, katika dua ya kuomba faraja, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha jinsi ya kuomba, akasema as'aluka bikulli ismin huwa lak. Mtu akiwa na Mungu Mwenyezi Mungu ili kuweza kupata faraja anasema as'aluka bikulli ismin huwa lak, Mwenyezi Mungu ninakuomba kwa jina lolote katika kila jina la kwako, samaita bihi nafsak, jina ambalo wewe Mwenyezi Mungu umejiita wewe mwenyewe, au anzaltahu fi kitabi, au jina ambalo umeliteremsha katika kitabu chako. Kwa hivyo hapa kuna jina alilojiita Mwenyezi Mungu, lakini pia kuna jina Mwenyezi Mungu anzaltahu fi kitabi, ambalo Mwenyezi Mungu umeliteremsha katika kitabu chako, au allamtahu ahadan min khalqik, au jina ambalo Mwenyezi Mungu nakuomba ambalo umemfundisha mmoja kati ya viumbe wako. Hivyo yawezekana Mwenyezi Mungu akamchagua kiumbe wake akamfundisha jina lake tukufu ambalo kwalo Allah akaombwa na akaitiki katika lile jina kiumbe akamwomba Mwenyezi Mungu na akapewa, lakini sio katika lile Mwenyezi Mungu aliloliteremsha kwenye kitabu chake, au si katika lile aliloteremka katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo wanavyuoni wengi wakasema majina ya Mwenyezi Mungu ni mengi, ni zaidi ya 99, kwa sababu au allamtahu ahadun min khalqi, au katika majina ambayo Mwenyezi Mungu unamfundisha mmoja katika viumbe wako ukamchagua ukamfundisha katika hilo jina, kwayo kupitia hilo jina akakuomba naye Mwenyezi Mungu ukampa au ukamtatulia shida yake. Au allamtahu ahadan min khalqik au istatharta bihi fi ilmi alghaibi indak, au jina ambalo limebaki katika elimu yako ya ghaibi. Lipo jina Mwenyezi Mungu wewe unalo, lakini limebakia katika ilmu alghaibi uliokuwa nayo, yani lako wewe bado umelificha, lakini Mwenyezi Mungu mimi nakuomba kwa hilo jina, huenda Mwenyezi Mungu ukaitikia dua zetu. An taj'ala al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa nuri sudurina. Hadithi ikaendelea kuifanya Qur'an ndiyo tulizo la moyo wetu, ndiyo nuru ya vifua vyetu na kadhalika. Kwa hivyo majina ya Mwenyezi Mungu mtukufu ni mengi.
Yanazidi 99, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anaweza akamfundisha yoyote katika kiumbe wake jina lake ambalo Mwenyezi Mungu hajaliteremsha kwenye Qur'an wala halijapokelewa katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo twatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia majina yake kama alivyosema, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, na Allah ana majina mazuri, basi tuyatumie katika kumuomba kwayo. Lakini majina ya Mwenyezi Mungu sio kumuomba tu, bali kuyafanyia kazi, kuyafanya kwa maana tunafanya tasbih, lakini kihakika tunatakiwa tuishi nayo majina ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hivyo unaposema Al-Malik, Al-Quddus, Al-Aziz, Qadirun, Al-Qadir mwenye kuweza, ni kweli Mwenyezi Mungu Al-Qadir, kwa kuwa wewe hautafuti nguvu nyingine asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutatua shida zako. Ni kweli Mwenyezi Mungu anaweza. Je, ni kweli wewe Mwenyezi Mungu anaweza kweli katika mambo yako kiasi kwamba wewe katika utatuzi wa shida zako hutafuti njia nyingine asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hivyo ni muhimu kufahamu majina ya Mwenyezi Mungu ni majina ambayo tunatakiwa tuishi nayo katika maisha yetu, katika kuyafanyia kazi na kuishi nayo katika jinsi yanavyotenda kazi katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu mtukufu ameanza katika aya hizi katika Suratul Hashr, aya za mwisho, akisema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aita, aya maarufu sana. Lau kama tungeteremsha hii Qur'an ala jabalin, juu ya mlima, la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, huo mlima kama Qur'an ingeteremshwa juu yake ungeuona huo mlima khashi'an, unamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ungeuona mlima unamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi mlima na binadamu ni kipi ni kitu imara, au ni kipi kiumbe madhubuti? Ni kipi kiumbe kilichoumbwa na nguvu zaidi? Kihakika binadamu kwa mlima, kwa mawe, milima ni kitu madhubuti zaidi. Kwa kuwa huko nyuma zamani, kabla kuteremka Qur'an, milima ilikuwa inanyenyekea kwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Huko nyuma kabla kuteremka Qur'an, milima ilikuwa inanyenyekea kwa maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu kupitia kitabu chake cha Zaburi. Mwenyezi Mungu anatuambia wa alanna lahu alhadid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu alhadid. Mwenyezi Mungu anaiambia milima, ya jibalu, enyi milima, awibi ma'ahu, nyenyekeeni pamoja na Daudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimdhalilishia mtume wake Daudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema washadadna mulkahu wa atainahu alhikmata wa fasla alkhitab. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema na milima pia yusabbihna bil ashiyi wal ishraq inna sakharna aljibala ma'ahu. Daudi Mwenyezi Mungu alimdhalilishia milima. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sakharna aljibala ma'ahu. Allah alidhalilisha milima inafanya vile anavyotaka Daudi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yusabbihna, milima ilikuwa inamsabihi Daudi. Milima inatoa sauti. Yaani Daudi akiwa anasoma Zaburi akimtaja Mwenyezi Mungu, na milima inasoma Zaburi pamoja na Daudi kwa kutoa sauti. Milima inanyenyekea, milima inaporomoka juu ya milima kwa kusikiliza Zaburi ya Nabii Daudi. Allah anatukumbusha, anatuambia inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihna bil ashiyi wal ishraq. Hakika huyu mtume Allah alimdhalilishia kitu ambacho ni nini? Ni milima. Yusabbihna, milima inafanya tasbih pamoja naye. Wat-tayra mahshuratun kullun lahu awwab, na ndege wengi wenye makundi makubwa wakiwa pamoja na Daudi katika milima. Akiwa kwenye milima, milima inamsabih, na ndege pia wakiwa katika makundi makubwa ya ndege, nao pia wakimsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo sio jambo geni kwa milima kunyenyekea maneno ya Mwenyezi Mungu. Huko nyuma katika Zaburi, pindi Daudi alipokuwa akisoma Zaburi, Milima ilikuwa ikinyenyekea na ikimsabihi Mwenyezi Mungu pamoja na Daudi alayhi salatu wassalam. Hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia, lau anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, kama tungeteremsha hii Qur'an juu ya mlima, la ra'aytahu, ungeuona huo mlima, khashi'an, unamuogopa Mwenyezi Mungu, mutasaddian, unapasuka. Tunafahamu mawe yanahitaji baruti, mawe yanahitaji kuchomwa moto, kisha yapigwe nyundo ndio yapasuke. Uimara wa mawe, yaani sio kutu kwa jiwe ndio lipasue jiwe. Kuna mawe mengine ni magumu, yanahitaji baruti, yanahitaji uchome moto, na yanahitaji moto usichome hata wiki nzima ndio lipigwe jiwe lipasuke lile jiwe. Angalia ugumu na madhubuti wa jiwe. Lakini kama Qur'an ingeteremka juu ya mlima, huo mlima ambao ni madhubuti, Allah anasema la raaitahu, ungeuona huo mlima, khashian, unamuogopa Mwenyezi Mungu, mutasaddian, unapasuka wenyewe, min khashyati llah, kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay law khalaqna fil jabali aqlan wa tamyizan kama khalaqna lil insan, kama tungeumba akili kwa juu ya mlima. Kwa nini mwanadamu amepewa Qur'an? Kwa kuwa mwanadamu amepewa akili tofauti na viumbe wengine ambavyo havikupewa akili. Neema hii ya akili ndio mwanadamu akapewa Qur'an. Lakini kama tungeumba akili kwa mlima ya kuchagua hiari, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Wa anzalna alayhi hadha alquran, kisha tungeteremsha Qur'ani juu ya mlima, biwa'dihi wa wa'id, biwa'dihi wa wa'id, kwa maonyo, kwa bishara na maonyo. La khasha'a wa khada'a wa tashaqqaqa khawfan min Allah ta'ala, milima hiyo ungeiona inaogopa na ikipasuka kwa hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mahabatan lahu, kwa hofu ya kumwogopa Allah. Wa hadha taswiri li'azamati qudari alquran, na hii ni picha Mwenyezi Mungu anaipiga kwa katika magongo yetu juu ya ukubwa wa Qur'an tukufu. Qur'an tukufu imeteremka katika lugha ya Kiarabu, naye Mwenyezi Mungu akasema lau anzalna, kama Qur'an ingeteremka katika lugha isiyokuwa Kiarabu, laqalu laula fussilat ayatu, wangesema kwa nini aya zake hazipo wazi? Kwa nini Qur'an imeteremka katika lugha ya Kiarabu? Kwa nini ikiteremka katika lugha ya Kiswahili? Kwa nini ikiteremka katika lugha nyingine? Kwa kuwa lugha ya Kiarabu ndio lugha yenye maneno ya picha, lugha yenye maneno ya picha, yaani maneno ya Kiarabu mtu akiwa anazungumza, anazungumza kwa sura ya picha, kiasi kwamba mtu hahitaji ufafanuzi mkubwa, mtu hahitaji ufafanuzi mkubwa. Na lugha ya Kiarabu ina jumla ya maneno 14,000,000 katika lugha zote duniani. Lugha ya Kiarabu ndio lugha yenye maneno mengi zaidi, ina maneno milioni 14 na moja. Lugha ya Kikorea inayofuatia ina maneno kama milioni 1 na kitu. Lugha ya Kifaransa 600,000 na kitu, Kiingereza 500,000 na kitu. Sasa fikiria, inawezekana kutumia lugha yenye maneno 500,000 kutafsiri lugha yenye maneno milioni 14? Unaweza kupata maana yake? Huwezi ukapata maana yake. Yaani vipi uitumie lugha ya Kiingereza kutafsiri Qur'an? Lugha ya Kiingereza yenye maneno 500,000 kwa Kiarabu, kwa Qur'an ambacho Kiarabu chake kina maneno milioni 14 na moja biduni tikrar, pasina kujirudia. Ndio Mwenyezi Mungu akasema laqalu laula fussilat ayatu, kama ingeteremshwa Qur'an kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu wangehoji makafiri na Makuraishi, laula fussilat ayatu, kwa nini maneno yake hayajawekwa wazi? Ajamiyun wa arabiyun qul huwa lilladhina amanu huda wa shifaa, waambie Qur'ani kwa walioamini ni huda, ni uongofu na shifa, na ni ponyo kwa waliokuwa ni waumini. Hivyo ikiwa Qur'ani na maneno yote hayo Milioni, ikiwa lugha ya Kiarabu ina maneno milioni 14 na moja na Kiingereza kina maneno 500,000. Hii Qur'ani ambayo inapatikana kwa tafsiri ya lugha ya Kiingereza, maana yake ina mapungufu mengi zaidi katika tafsiri ya maneno, kwa sababu haiwezi kutoa tafsiri sahihi kutafsiri lugha yenye maneno milioni 14 na yenyewe na maneno 500,000. Manake katika tabia za lugha, lugha huwa zina tabia za kuazima maneno, kukopa maneno kutoka lugha zingine. Lakini Kiarabu haina tabia ya kukopa maneno kutoka lugha zingine. Lugha zingine zote utasikia biology is a Latin word, ni neno la Kilatini. Sijui geography is a Latin word, sijui nini nini is a Greek word, neno la Kigiriki. Yaani Kiingereza, lakini terminology zingine ina copy kutoka, inaazima maneno kutoka kwenye Kigiriki. Democracy is a Greek word. Demo means people, class means power. Ni Kiingereza, lakini maana yake Waingereza walikosa neno moja la kusema democracy. Katika Kiingereza democracy si neno la Kiingereza, ni neno la Kigiriki. Kwa Waingereza walikosa neno mbadala wa democracy, ndio maana yake. Ikabidi wachukue neno la Kigiriki vile vile wakalitafsiri kwa Kiingereza kwa kuletea definition ya maneno mengi. Biology neno la Kilatini, lakini Waingereza wanatumia neno biology, lakini si la kwao, wamekopa maneno. Lakini Kiarabu haikopi maneno. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema laula fussilat ayatu, kama ingeteremka Qur'an kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, wangesema kwa nini maneno yake hayajapambanuliwa? Hivyo Qur'an ikateremka katika lugha ya Kiarabu, lugha yenye maneno mengi, lugha yenye utajiri wa maneno, lugha ambayo inazungumza kwa sura ya picha kiasi kwamba mtu hahitaji tafsiri ya maneno mengi. Yaani hii Qur'an ya Kiarabu ingetumika, ingeandikwa kwa lugha nyingine, kwa mfano ya Kiingereza. Hii Qur'ani ya Kiarabu ingeandikwa kwa lugha nyingine ya Kiingereza, na yule aliyeandika kwa lugha ya Kiingereza angelinda kuhakikisha kila neno linapata ufafanuzi wake uliokuwa sawa sawa. Pengine angejaza vitabu katika shelfu hii yote huku mbele vingejaa vitabu, kwa kuwa maneno ya Kiingereza hayajitoshelezi kufafanua maneno ya Kiarabu. Hivyo kuitwa Kiswahili ni lugha fasaha, kuitwa Kiswahili ni lugha nzuri. Kwa nini Kiswahili huitwa lugha nzuri? Kwa sababu Kiswahili backup yake kubwa ni Kiarabu. Kiswahili kikikosa maneno kinatoa kutoka kwenye Kiarabu. Utasikia neno mubashara ni Kiarabu, neno kalamu ni Kiarabu, na asilimia karibu 70 ya maneno ya Kiswahili ni ya Kiarabu. Hivyo Kiswahili, wasema Kiswahili ni lugha nzuri, inatoa maneno. Kwa kuwa Kiswahili chenyewe kikosa maneno mengine, kinachukua kutoka kwenye nini? Kwenye Kiarabu. Kwa kihakika Kiarabu ni lugha yenye utajiri mkubwa wa maneno. Hivyo Qur'an kwa daraja lake ilifaa iteremke kwa lugha yenye ufasaha zaidi, ambayo sio lugha nyingine, ambayo ni lugha ya Kiarabu. Ndio Allah anatuambia watilka al-amthalu nadribuha linnas, huo ni mfano tunaopiga kwa watu. Ay dhalika al-amthalu tafassalaha wa nufassiluha wa nuwaddihuha linnasi la'allahum yatafakkarun fi athari qudrati llahi wa wahdaniyatihi fayu'minuna. Na huu mfano ambao Mwenyezi Mungu anasema anaupambanua kwa watu, kama Qur'ani ingeteremka juu ya milima, Allah anaupambanua na anaweka wazi kwa watu, la'allahum yatafakkarun, ili waweze kuzingatia. Kama Qur'ani ingeteremka juu ya milima, milima ingepasuka. Vipi mwanadamu Qur'ani inaweza ikasoma alafu akasinzia au akawaza vitu vingine? Vipi Muislamu? Ndio maana yake. Yaani Qur'ani ikasomwa au kuna darasa la Qur'ani akaliacha, akaenda kuangalia Azam na Yanga, akaenda kuangalia mechi ya mpira Manchester na Newcastle. Hiyo daraja ya Qur'ani, kama milima ingeteremka, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Lakini Mwenyezi Mungu akamuumba mwanadamu kiasi kwamba huyu mwanadamu hata akisoma Qur'an haumwi kichwa. Itakiwa ukisoma Qur'an uugue, kwa sababu unasoma maneno mazito. Utakiwa ukisoma Qur'an uugue, au ukisoma Qur'an uzimie, kwa kuwa hata milima ingeteremshwa Qur'ani juu yake ingepasuka. Lakini wewe Allah Kakupa maumbile rahisi. Unapoisoma Qur'an unapata furaha au unapata huzuni. Unapata furaha kwa aya za pepo, unapata huzuni kwa aya za moto, si ndivyo? Na unaisoma Qur'an hauchoki, hauumwi wala huugui. Lakini Qur'an ingeteremsha juu ya milima, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Tunakumbuka katika wahi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule kipando wake yule Buraq. Kuna siku Qur'ani, kuna aya zikiteremka, Mtume akimpanda Buraq kwa aya zilizoteremka, Buraq hawezi kunyanyuka. Buraq hawezi kunyanyuka. Kwa nini? Kwa kuwa siku hiyo zimeteremka aya nzito katika Qur'anul Karim. Buraq anashindwa kunyanyuka. Barakatul Buraq, yani anapiga magoti Buraq, anashindwa kunyanyuka kutokana na wahi aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad, kiumbe ambaye anaweza anabeba mizigo mizito, lakini anashindwa kumnyanyua Bwana Mtume. Si kwa sababu Mtume ni mzito, kwa sababu Mtume ameteremshiwa wahi wa Qur'an. Tunafahamiana hapo? Abu bin Mas'ud walimcheka siku moja bin Mas'ud kutokana na mguu wake, muundi wake ni mdogo mwembamba. Wakaambiwa uzito wa Ibn Mas'ud, mnamuona ni ana mwili mwembamba, yani ni mwembamba, mnamuona ni mwepesi. Yani sio Ibn Mas'ud amekaa, kisha wakaona muundi wake ni mwembamba. Vijana wa Kiswahili wanasema ana mronjo. Sasa ule mguu wake ulivyokuwa mwembamba, masahaba wanamcheka. Lakini kwa kuwa amebeba Qur'an, Mtume akamwambia yeye ni mzito kuliko mlima wa Uhud. Ndio tunaambiwa la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Kwa hivyo Qur'an sio maneno ya kuchezea, wala sio maneno ya kusomwa mtu akakoroma, akasinzia, akachoka, sivyo. Qur'an ni maneno mazito. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun, na huo ni mfano tunaopiga kwa watu ili watu waweze kutafakari. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu aliyeteremsha Qur'an ni Mwenyezi Mungu mwenye sifa zifuatazo. Huwa Allahu alladhi, yule aliyeteremsha Qur'an sio Mwenyezi Mungu ambaye yuko pembeni na viumbe wake, yaani viumbe wanajitegemea, wanajiendesha wenyewe, wameumbwa na mwingine, na aliyeteremsha Qur'an ni mwingine. Hapana, aliyeteremsha Qur'an ndio yule yule ambaye anapeleka ulimwengu, kamuumba mwanadamu, kamuumbia kila kitu na kaumba vikubwa zaidi kuliko mwanadamu. Ndio huyo aliyesema maneno hayo kwamba angeteremsha Qur'an ingeweza kupasua milima, ambaye Mwenyezi Mungu mwenye sifa zifuatazo. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, Mwenyezi Mungu ambaye hapana Mungu isipokuwa ni yeye. Almaliku, ay almaliku lijamii makhluqat, yeye Mwenyezi Mungu ni mfalme kwa viumbe wake wote. Panaweza pakawa na wafalme. Wafalme baada ya miaka 50 wanakufa, wanakuja wafalme wengine, lakini ufalme wa Mwenyezi Mungu ndio wenye kubakia. Baada ya muda kadhaa, nchi fulani inakuwa super power, nchi nyingine inachukua. Mansarahu zamanu saatu wa azman. Zamani Uingereza ndio ilikuwa super power, baadaye Marekani na Russia, sasa hivi Marekani, na yeye Marekani anaelekea kwenye kuporomoka. Pengine Mwenyezi Mungu baada ya miaka miwili mitatu au mitano ijayo litatokea super power nyingine. Zamani ilikuwa Khilafatu Uthmania, dola la Kiislamu ya khilafa ndio ilikuwa ikitawala dunia kwa zaidi ya miaka 400 500, Ottoman Empire. Kisha baadaye Ottoman ikaanguka, ikaja Uingereza. Na kabla ya hapo walikuwepo Umawiya, walikuwepo Abbasia. Kabla ya hapo ilikuwepo ni Byzantine Empire, ilikuwepo dola ya Rumi. Na nyuma kidogo walikuwa Wamongoli ndio wanatawala dunia. Lakini Wamongoli leo ni watu duni zaidi duniani, hata hawana jina lolote katika ulimwengu huu. Hivyo Mwenyezi Mungu ufalme wake ni tangu alipoumba ulimwengu huu, ufalme wake ni wenye kuendelea. Naye akasema qul illahumma malikal mulk, sema Allahumma malikal mulk. Yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumiliki ufalme, malikal mulk, yeye ndio mwenye kumiliki ufalme. Tutil mulka man tasha, anampa mfalme amtakaye. Watanzi'ul mulka mimman tasha, na anampokonya ufalme amtakaye. Watu'izzu man tashau, na anamtukuza anayemtaka. Watudhillu man tasha, na anamdhalilisha anayemtaka. Biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Yeye Mwenyezi Mungu katika mikono yake Ndio kuna ufalme wote, ndio kuna kheri zake zote. Biyadikal khair, katika mkono wa Allah kuna kheri zote. Hakika Mwenyezi Mungu yeye ni muwezo wa kila kitu. Kwa hivyo anayesema Qur'an angeteremsha juu ya milima ingepasua milima, ni Mwenyezi Mungu ambaye ni mfalme, ambaye ni mfalme wa viumbe vyote, almutasarrifu fi khalqihi, yeye ndio ambaye almutasarrif, mwenye kupeleka mambo kwa viumbe vyake, bil amri wan nahi, kwa kuamrisha na kukataza, wal ijadi wal i'dam, yeye ndio anafanya mtu leo anakuwepo, kesho anakufa, mwingine anazaliwa, mwingine anazaliwa amekufa, mwingine anakufa, mwingine amezaliwa, mwingine yuko hai. Huyo Mwenyezi Mungu ndio mwenye sifa hizo. Al-Quddus, Al-Malik Al-Quddus, Al-Quddus, Al-Quddus ay al-munazzahu min al-qabahi wa sifati al-hawadith. Mwenyezi Mungu ametakasika, si kwamba Mwenyezi Mungu amezuka tu kutoka sehemu yoyote kama viumbe wengine. Mwenyezi Mungu hajazuka. Yeye Mwenyezi Mungu ufalme wake ni wa tangu. Akasema katika aya nyingine, huwa al-awwal wal-akhir, yeye Mwenyezi Mungu ndio wa kwanza, falaisa ba'dahu shay'un. Wa kwanza wake Mwenyezi Mungu, kabla yake hapakuwa na chochote. Tukisema hii ndio shule ya kwanza kujengwa Tanzania, huenda Kenya kuna shule iliyojengwa kabla ya shule hii Tanzania, huenda Uganda kuna shule iliyojengwa kabla ya shule hii Tanzania. Lakini kusema Mwenyezi Mungu huwa al-awwal haina maana kulikuwa kuna dunia nyingine ambayo ilianzishwa na Mungu mwingine. Huwa al-awwal falaisa ba'dahu shay'un falaisa qablahu shay'un. Mwenyezi Mungu ni wa kwanza, kabla yake hapakuwa na Mungu mwingine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema al-Quddus mushtaqu min at-taqdis huwa tanzihu min sifati al-makhluqin, naye Mwenyezi Mungu anajitakasa na sifa za viumbe. Hivyo Mwenyezi Mungu sio kama wewe, sio kama mfalme, sio kama rais, sio kama yoyote katika kiumbe mwenye uwezo. Wa an kulli naqsin wa aib, na ametakasika na kila mapungufu na aibu. Kisha Mwenyezi Mungu asema Al-Quddus Assalamu, ay alladhi salima al-khalqa min iqabihi, ye Mwenyezi Mungu ndio ambaye husalimisha viumbe wake na adhabu yake. Ukiona adhabu imeondoka au adhabu aliyokadiria Allah akaiondoa, kwa sababu yeye ni assalam, kajalia amani. Yeye Mwenyezi Mungu alikuwa amekadiria adhabu kwa watu wa Yunus, watu wa Ninawa. Alipokuwa amekadiria adhabu kwa watu wa Yunus, siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wakati Yunus anasubiria adhabu iteremke, ndio siku hiyo watu wake wametubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye anasubiria adhabu iteremke, ndio siku ambayo watu wake wametubia. Kwa hivyo adhabu haiwezi kuteremka. Ndio Mungu anasema illa qalilan yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum falawla kana min alqurun ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum. Kwa nini kusiwepo na nchi ambayo watu wake watatakasika na madhambi, watawazuia watu wenzao kutofanya madhambi, isipokuwa ni wachache? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nyingine anasema illa qauma Yunus, isipokuwa na watu wa Yunus. Yaani adhabu tu ilikuwa imekadiriwa kwa watu wote iliwafikia kwa kaumu ya watu hao, isipokuwa jamii moja tu, illa qauma Yunus, isipokuwa watu wa Yunus. Lamma amanu, walipoamini, kashafna anhum adhab alkhiz, Allah aliondoa adhabu hiyo ya kufedhehesha siku hiyo kwao. Wamata'nahum ila hin, na akawastarehesha mpaka katika muda uliowekwa. Kwa hivyo assalam, Allah ndio huwa anazuia adhabu ya watu isiwafikie, maanake Mwenyezi Mungu ndio ambaye hutoa amani. Assalamu almu'minu, almu'min almusaddiqu lirisalati biidhari almu'jizati ala aydihim. Almu'min, Mwenyezi Mungu ambaye almusaddiqu, yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe husadikisha ujumbe aliyempa mtume wake, mitume wake, kwa kudhihirisha miujiza ya mitume wake, kama tulivyozungumza masiku ya juzi, kisa cha Swaleh, ngamia akatoka katika jiwe, ala aidihim. Hivyo almu'minu almuhaimin, katika sifa kubwa Mwenyezi Mungu na katika majina makubwa Mwenyezi Mungu ni almuhaimin. Yaani almuhaimin maana yake Mwenyezi Mungu ni mwenye kuendesha mambo.
Yeye mwenyewe. Ndio maana Almuhaimin kwa Kiswahili chepesi, mwenye kuendesha mambo yeye mwenyewe, yeye mwenyewe. Fikiria mtu akifa, kila kitu kwake kinasimama, lakini mtu akiwa anatembea, kuna mfumo unajiendesha katika mwili wake. Katika mwili wake kuna umeme, katika mwili wake anafikiria, kuna ubongo unafanya kazi, kuna hewa, kuna chakula, kuna kinywaji, anakojoa, anakula, anaenda haja, anatoka jasho, mfumo wa chakula, mfumo wa utoaji taka mwilini, mfumo wa fahamu. Haya mambo anaifanya ni nani? Almuhaiminu. Almuhaiminu, Allah anaendesha. Si kwamba eti wewe labda kuna switch unaiwasha ndio ambayo inapelekea chakula kwenye tumbo lako kinasagwa. Angalia katika vitu vya wanadamu wote, akitaka kusaga mahindi anawasha umeme, ndio mahindi yanasagwa, yanatoka unga, si ndivyo? Sisi wanadamu hatuna switch tunaiwasha inatusagia chakula tumboni, au inatupelekea cha maji yanaenda mpaka mengine yanabaki kama kinga na kuendesha mwili, mengine yanaenda kama kutoka katika haja ndogo. Hakuna, ni mfumo Allah ameuweka katika mwili wako, unajiendesha wenyewe mpaka siku ile unapokufa, si ndivyo? Ndio Allah anasema Almuhaimin, yeye ni mwenye kuendesha mambo yeye mwenyewe. Fikiria tu katika mwili wako ni mangapi anayoendesha yeye Allah pasina hiari yako, na kikutaini kidogo tu. Yani mtu akisema amekaa wiki moja hajapata choo, inakuwaje? Anataabika, kwa nini sipati choo? Mfumo wake hauko sawa. Ajue Allah ndio anaendesha mambo yake katika mwili wake. Almuhaimin ay arraqibu alhafidhu likulli shay, au kama qala Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, ashahidu ala ibadihi bi'amali, Allah anashuhudia kwa waja wake matendo yao. Alladhi la yaghibu anhu shay'un, hakuna chochote kinachopotea katika matendo yao. Labda kuna tendo unaweza ukalifanya ukafikiri kwamba umejificha kutokana na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana, kwa kuwa Allah ni Almuhaimin, ni mwenye kuendesha mambo yake yeye mwenyewe. Tunafahamiana? Hivyo unapojificha na madhambi, unajificha na madhambi usionekane na rafiki zako na wanaokujua na bana huko umemchukua Asha umeenda naye gesti. Unajificha juu ya watu tu, ila hujifichi na yule anaendesha mambo yako ambaye ni Almuhaimin, ambaye anajua chakula kilichoko tumboni kwako ni kipi, anajua kinywaji chako kilichobakia ni lita ngapi, anajua umebakiza kilo ngapi za kula, anajua. Unaona ile pumzi unapopumua, Allah anajua pumzi zako zilizobakia, Allah anazijua hizo pumzi zilizobakia, Allah anazijua. Ndio maana Almuhaimin. Almuhaimin Alazizu Alqadiru Alqahir alladhi la yughlab. Alaziz ni katika majina makubwa Mwenyezi Mungu ambayo Alqadir ni mwenye kuweza, Alqahiru mwenye nguvu, mwenye kushinda. Katika majina ambayo wasahaba walikuwa wakiyapenda kuyaimba katika jihad ni Al-Aziz, Al-Qahhar. Kwa nini Al-Qahhar? Al-Qahhar ni jina unaweza kulitumia wewe hata katika mambo yako mazito. Mfano una kesi, Al-Qahhar. Kwa nini Al-Qahhar? Kwa sababu Al-Qahhar ni jina la Mwenyezi Mungu ambalo Mwenyezi Mungu katika sifa yake huwa hashindwi na yoyote. Hakuna anaweza kumshinda Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unalitumia jina hili katika mambo yako mazito ambayo wewe yamekushinda, ima ni kesi, umedhulumiwa haki yako ya kiwanja, umedhulumiwa haki yako ya mali, umedhulumiwa chochote, au kuna mtu anakufanyia dhulma, unatumia neno Al-Aziz au Al-Qahhar. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu katika uwezo wake hakuna anayeweza kumshinda Allah uwezo wake. Al-Aziz, Al-Jabbaru, Al-Qahharu Al-Ali. Umeona kuna Al-Aziz au kuna Al-Jabbar. Al-Aziz ni Al-Qahhar. Yani Al-Aziz Mwenyezi Mungu ni mwenye uweza, lakini Al-Jabbar ni zaidi ya Al-Aziz. Tufahamiana? Yani Al-Qahharu Al-Ali Ambaye yadhullu lahu min duni, yani mwenye uwezo mkubwa zaidi kuliko vyote, ambavyo vile vitu vyote vyenye uwezo vingine, mfano marais, wafalume, wote wanakuwa wako chini yake, ndio Aljabbar. Almutakabbir ay alladhi lahu alkibriyau haqqan, yeye Mwenyezi Mungu almutakabbir, yeye ndio mwenye ukubwa zaidi kuliko viumbe wake. Na yeyote atakayetaka kuchukua sifa ya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qadhaftuhu fi nari wala ubali, Allah anamtupa motoni wala ajali. Tuwafahamiana? Almutakabbir. Kisha akasema subhanallahi amma yushrikun, ametakasika Mwenyezi Mungu. Hizo sifa zote Allah alizotaja, Allah anasema ametakasika na vyote ambavyo watu humshirikisha. Humshirikisha vipi? Wanaona kuna binadamu ana uwezo mkubwa kuliko yeye, anaona mganga ana uwezo mkubwa kuliko yeye, anaona sasa huyu tajiri ikiwa ameninyima yeye, nani mwingine wa kutatua shida yangu? Yeye anamtegemea tajiri kwamba anajua akienda pale atapata pesa ya kumtibu mwanaye, atapata pesa ya futari. Akikosa pale anakuwa amekosa matumaini, kana kwamba hakuna Mungu anaendesha katika ulimwengu huu, kana kwamba hakuna Mola anaendesha mambo katika ulimwengu huu. Allah anasema subhanallahi amma yushrikun, Allah ametakasika na vyote ambavyo watu humshirikisha. Kisha Mwenyezi Mungu akasema huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, subhanallahi amma yushrikun. Kisha akasema huwa Allahu al-Khaliq, huwa Allahu al-Khaliq, ni Mwenyezi Mungu pekee ambaye ni nani? Al-Khaliq. Aya mwisho, Al-Khaliq huwa alladhi ja'ala wala ilahi ljamii al-ashya, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliumba kila kitu. Yeye Allah ndo katuumba sisi, kaumba ardhi, kaumba moto, kaumba pepo, kaumba kila kitu. Yeye Mwenyezi Mungu ambaye hataki kushirikishwa, yeye ndiyo ambaye Al-Khaliq. Al-Khaliq Al-Bari'u. Al-Bari'u ay huwa jalla wa ala liilahi ljamii ashya. Yeye Mwenyezi Mungu ametakasika na yeye ni muumba wa vitu vyote. Almawjudu lahu min aladam, albari alivianzisha vitu kabla ya kuwa havikuwepo. Almunshiu lahu bitariqi likhtiraa, alivianzisha yeye kwa njia aliyoivumbua yeye mwenyewe. Wewe unaweza ukavumbua kitu, lakini unahitajia udongo, unahitajia labda material ili uweze kutengeneza gari, unahitajia chuma, si ndivyo? Sisi tunahitajia chuma, tunahitajia labda madini fulani, unahitaji matairi. Yeye Allah kuanzisha kwake hahitaji hivyo vitu ili aweze kuanzisha vitu. Ndio maana albari. Allah hahitaji udongo ili kuanzisha, hahitaji chuma ili kutengeneza gari. Sisi tunahitajia vitu katika kuanzisha vitu vyetu. Yaani haiwezekani binadamu akatengeneza ndege akasema tu kuwa ndege ikawa inapaa hivi, haiwezekani. Itabidi atafute material, atafute madini, atafute kadha, atafute kadha. Katika vile vitu anavyovitafuta ni vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyoviumba na ambavyo amemdhalilishia yeye mwanadamu kwa wakati huo. Lakini Mwenyezi Mungu anaweza akaanzisha kitu minal adam ambacho hakipo, akakifanya kitu kuwepo na akaumba kitu ambacho hakikuwepo. Ndio maana albari ay almusawiru almubdi'u alashkali ala hasbi iradatihi. Almusawiru anapiga picha au ameanzisha jambo kwa namna yeye anapoliumba anapotaka yeye. Kamuumba mwanadamu, hakumfanya kuwa na miguu minne kama ng'ombe, lakini mwanadamu amempa miguu miwili, si ndivyo? Lakini ng'ombe kampa miguu minne bihasbi iradatihi, kwa namna anavyotaka yeye. Tunafahamiana? Huo ni uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Almubdi'u suratul khalqi ala ma yuridu, kama alivyosema katika nyingine, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, ni Mwenyezi Mungu ambaye yusawwirukum, kakuumbeni katika pande la nyama, katika matumbo ya uzazi ya mama zenu vile alivyotaka yeye. Ay alladhi yakhluqu suratul khalqi ala ma yuriduhu, yeye Mwenyezi Mungu ambaye Kuumba sura ya viumbe kwa namna anayotaka yeye. Hakumfanya mwanadamu awe na macho manne akampa macho mawili. Hakufanya mwanadamu awe na macho kisogoni kwamba akiwa anaenda mbele na nyuma anaona. Hakumfanya hivyo. Akamfanya kuwa na macho mawili, akamfanya kuwa na masikio mawili, akampa akili. Na katika viumbe wote alivyoviumba, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kamuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa zuri zaidi. Kwa hivyo al-Khaliqu al-Bari'u al-Musawwiru, kisha akasema lahu al-asmaul husna, lahu al-asmau al-husna, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye al-asmaul husna, ana majina mazuri. Kwa hivyo kama tulivyosema mwanzo, falillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, basi muombeni kwayo hayo majina mazuri. Lahu al-asmaul husna ay lahu al-asmaur rafi'a adala ala mahasini al-maani, yeye Mwenyezi Mungu ana majina mazuri yenye level ya juu, yenye hadhi. Adalatu, yenye kujulisha, yenye kufahamisha hayo majina, ala mahasini maani, juu ya maana ilikuwa nzuri. Basi Allah ambaye ana majina mazuri, yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard. Kwa nini isiwe hivyo? Ikiwa Allah ndiye ana majina mazuri, basi kwake humsabihi, humtukuza vilivyoko mbinguni na ardhini. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, katika aya nyingine, katika vitu vyote tunavyoviona duniani vyote vinamsabihi Mwenyezi Mungu. Hata jani linamsabihi Mwenyezi Mungu, mti unamsabihi Mwenyezi Mungu, mchanga unamsabihi Mwenyezi Mungu. Allah anasema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, katika vitu vyote, min shay'in, katika hali vyote, vyote vinamsabihi Mwenyezi Mungu. Walakin la tafqahuna tasbihahu, lakini sisi hatuwezi kusikia tasbihi zao. Tungekuwa tunaogopa wala tusingekuwa salama kama tungekuwa tunasikia tasbihi ya majani, unasikia tasbihi ya kadha, wala maisha tusingetafuta. Ikiwa unapotembea unasikia tasbihi ya miti, unasikia tasbihi ya mchanga, unasikia tasbihi ya viumbe vyote, tungekuwa tuna maisha magumu. Lakini Mwenyezi Mungu asema walakin la tafqahuna tasbihahu, Allah amekadiria tusisikie tasbihi zao, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma na ni mpole kwetu sisi. Kwa Allah anasema kwa kuwa Allah na majina mazuri tuliyoyataja, yeye ndio ambaye anastahiki kutukuzwa na kutakaswa. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard, ay yunazzahu ta'ala an sifati al-ajz wal naqs jami'i ma fi al-kawn bilisani al-hal au al-maqal. Ye Allah ndiye ambaye vinamtukuza vyote katika ulimwengu. Jua linamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jua linafanyaje? Jua lenyewe linamfanyia tasbihi Mwenyezi Mungu. Mwezi unamfanyia tasbihi Mwenyezi Mungu. Mbingu yenyewe inafanya tasbihi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingekuwaje tungekuwa tunasikia tasbihi? Na Allah katika aya nyingine akasema wayusabbihu ar-ra'du bihamdihi. Wayusabbihu ar-ra'du, na radi ikipiga huwa inamsabihi Mwenyezi Mungu. Wayusabbihu ar-ra'du bihamdihi, radi ikipiga inamsabihi Mwenyezi Mungu. Wal malaikatu min khifati, na malaika ikiwa inapiga radi, na malaika pia ambao wapo wanaoleta mvua wale, ambapo radi inapopiga na wenyewe wanamsabihi Mwenyezi Mungu. Wal malaikatu min khifatihi wa yursilu sawa'iqa fayusibu bihi man yasha, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hulepelekea pigo la radi kumpiga mtakaye, wakati radi ikimsabihi Mwenyezi Mungu mtukufu. Ikiwa radi inamsabihi Mwenyezi Mungu tunasikia, na radi ni kiumbe kidogo, vipi tungesikia tasbihi ya mbingu yenyewe? Ingekuwa vipi? Tusingeweza kuhimili hali hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu vinamsabihi vyote vilivyoko mbinguni na ardhini, yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi. Anasema khatama surati bitasbih kama ibtadaaha, sura hii inahitimisha kwa tasbih. Sura inaanza vipi? Sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi, sivyo? Suratul Hashr inaanza na nini? Na tasbih. Kisha Mwenyezi Mungu ndio sura pekee aliyoifanya ikahitimisha na tasbih. Allahu akbar. Kisha Allah anasema mfasiri wa Qur'an, sura hii inahitimisha kwa tasbih kama ilivyoanza, isharatun ila annaha almaqsud al'azam Kuashiria maksudio makubwa, walmubda wanihaya, kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndio mwanzilishi wa mwanzo, yeye ndio mwenye kuanzisha na yeye ndio mwenye kuyamaliza mambo, si ndivyo? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kupeleka mambo yake hahitaji usaidizi wa malaika, hahitaji usaidizi wa viumbe. Yeye alipoumba hii dunia hakuna aliyemsaidia, wala alipoumba malaika hakuna aliyemsaidia katika uumbaji wake wa mbingu na ardhi. Wa anna ghayatu almarifatu billahi tanzihi azamatihi, na lengo lake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumjua yeye na kumtukuza na ukubwa wake, amma sawaratuhu aluqul, kumtukuza na ukubwa wake katika vitu ambavyo viko nje ya akili yetu. Yaani Mwenyezi Mungu huwezi ukapanga kwenye akili yako, Mwenyezi Mungu labda ukubwa wake unaishia mbingu fulani, au Mwenyezi Mungu amekaa, au Mwenyezi Mungu ukubwa wake unaishia hapo unafikia. Hakuna. Ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametakasika, hawezi kufananishwa na chochote, kama alivyosema laisa kamithlihi shay'un, Allah hafanani na chochote kiuweza, kidhati yake na kiuweza wake. Wa huwa al-azizul hakim, ay al-azizu fi mulki, ni mkubwa Allah, ni mshindi katika ufalme wake. Al-hakimu fi khalqihi, ni mwenye hikma katika kuumba kwake, wa san'ihi, na katika kupeleka mambo katika uumbaji wake. Huo ndio mwisho wa Suratul Hashr katika aya zilizotaja sifa na ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuweze kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa sifa zake, kwa majina yake yaliyokuwa matukufu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.